Na mtazamaji, tupo katika nje ya uwanja wa Amani, mchezo ambao umemalizika hivi punde kati ya Young Africans dhidi ya KMKM kwa sare ya 2-2. Tupo na afisa habari wa klabu ya Azam, Zaka za Kazi. Mambo vipi brother?
Inakuwaje?
Kwema?
Shwari kabisa.
Mambo yanasemaje?
Maridadi kabisa, maridhawa, baridi barida.
Bwana, nimekudaka hapa kwa sababu matokeo haya ambayo yamepata Young Africans yanawafanya mkutane na nyinyi katika mchezo wa nusu fainali. Wewe afisa habari wa Azam, kwa namna unavyotazama timu yako Yanga ambavyo mechi zake zote mbili ambazo wamecheza, unaona nini mbele?
Kumbe wamejileta.
Kumbe
Kumbe wamejileta. Okay, basi sawa. Wamekutana na bingwa wa kihistoria na watapata wanachokistahili. Ya, watapata wanachokistahili.
Unaposema bingwa wa kihistoria unakuwa unawachanganya labda pale wapenzi wa football, una maana gani? Wafafanulie kidogo.
Tunazungumzia kombe la Mapinduzi na sisi ndio tuliochukua ubingwa mara nyingi wa mashindano haya. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa kihistoria. Ndio maana nasema wamejileta kwa mabingwa wa kihistoria, watapata wanachostahili.
Ndio.
Ya.
Siku mbili nyuma msemaji wa Simba alionekana kushangaa, anasema Azam wapo serious kweli, wamekuja kushindana. Alikuwa anakuuliza kama maswali wewe kaka yake Zaka za Kazi. Umekutana na klabu ya Young Africans ambayo bato lenu likikutana Yanga wanaamini mnawakamia zaidi kuliko Simba.
Hawajui, sio wanaamini wanakamiwa, hawajui. Hamna mtu akamia, wao wakamie wao siku moja. Yaani kama wanaona sisi tunawakamia na wao siku moja wakamie. Itakapokuwa hivyo. Lakini kimsingi ni kwamba huu mpira hakuna swala la kukamiana.
Ndio.
Huwa ni kuzidiana tu maarifa. Mchezo uliopita wa ligi wametufunga 2-0 pale. Sio kwamba tukamia. Watu zidi maarifa, walicheza mpira mkubwa mzuri. Zikakutana timu nzuri kubwa. Bila shaka mchezo utakuwa mzuri na nusu finali itakuwa inastahili kwa timu hizi kukutana.
Ndio.
Yeah.
Unawaahidi nini labda wapenzi wa Azam kwa sababu unaenda kucheza na bingwa mtetezi? Je, mtawasimamisha na kuweza kuchukua kombe hili?
Ukiacha mbwembwe, ukiacha maneno ya kuchagiza, unarudi kwenye uhalisia ni kwamba mchezo utakuwa mzuri. Sio mchezo wa kuahidi watu kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Ni mchezo ambaye atakayekuwa na plani nzuri siku hiyo atapata matokeo bora. Na sisi tunajiandaa kutengeneza plani nzuri tuweze kupata matokeo. Lakini wenzetu wamemaliza mechi zao leo. Wanasubiri nusu finali, wana muda mrefu wa kupumzika. Sisi tunacheza mechi ya mwisho kesho tarehe 8. Kwa hiyo tutakuwa na muda mfupi wa kupumzika, lakini mwisho wa siku tutakutana kwenye nusu finali na mbungi kubwa sana itapigwa hapa.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia Zaka, katika timu za Zanzibar kwa namna ambavyo zimeonyesha performance yake, vipi soka lao linazidi kwenda juu ama lina drop?
Hakuna tofauti na msimu uliopita na msimu mwingine wa nyuma yake na wa nyuma yake. Imekuwa hivi hivi kawaida. Mimi nasema kila siku Zanzibar wanacheza mpira mzuri sana. Wana timu nzuri zinacheza mpira mkubwa sana. Shida yao ni moja tu, mipango ya kwenye theluthi ya mwisho ya uwanja. Unasema ile final third. Wanapokuingia pale ndo kuna shida. Lakini huku nyuma kote kwenye build up katikati ya uwanja na maeneo yote wanakuja vizuri sana. Shida ni kumalizia kazi yao katika eneo la mwisho kwenye 18 ya mpinzani. Hapo ndo bado kuna shida na imekuwa shida hivyo muda mrefu. Nadhani wakifanyia kazi swala hilo watakuwa juu sana, lakini katika maeneo mengine yote Zanzibar wanacheza vizuri sana mpira, wana wachezaji wazuri katika maeneo yote ya nyuma. Ni huko tu mbele kidogo.
Tumalize na rafiki yako Bumbuli, mtumie salamu hapa, anakutazama Bumbuli.
Bumbuli sijui ana Christmas ngapi mjini. Ningezungumzia mjini, sio tu mjini Dar es Salaam. Bumbuli ni Mnyamwezi kutoka Tabora vijijini. Sasa sijui ana Christmas ngapi hata mjini Tabora tu kabla hujafika mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo wanapokuwa wanaongea na watu kama sisi ambaye hata tukisema leo hii turudi nyumbani, sasa tumesema sisi Wanyamwezi turudi nyumbani Tabora, bado mimi nitakuwa mjini, ataenda kijijini. Awe na adabu kidogo anapoongea na watu kama sisi, awe kidogo anachunga, aogope kusema vitu vingine. Sisi tukiongea anyamaze, alafu tukimaliza anyoshe mkono tumruhusu ndio aongee.
Shukrani sana.
Asante sana.